Friends, he's knocking at the door.
Rafiki zangu, anagonga kwenye mlango wa moyo wako.
And the question I have for you
Na swali nililo nalo kwa ajili yako, je, nani atakayefungua mlango?
is who will open the door? Who is ready to open the door to Jesus?
Ni nani yuko tayari kufungua mlango?
Who is ready to say, Jesus, come on in?
Ni nani yuko tayari kusema, Yesu, ingia moyoni mwangu?
How about you in the back?
Vipi ninyi mlio kule mbali jamani?
Are you ready to open the door?
Mko tayari kufungua mlango?
Are you ready to open the door?
Mko tayari kufungua mlango?
Are you ready to open the door?
Mko tayari kufungua mlango kule?
Are you ready to turn to Jesus
Mko tayari kumgeukia Yesu na kupokea uzima mpya na utumaini jipya na msamaha?
and receive new life, new hope, forgiveness? My friends,
Rafiki zangu,
only you can open the door.
unahitaji kufungua mlango.
Only you can open that door.
Ni wewe tu ndiye unaweza kufungua mlango.
But if you do,
Lakini kama ukifanya hivyo,
Jesus
Yesu
will come on in.
ataingia.
And he will live inside of you.
Alafu yeye ataishi ndani yako.
He will come into your life.
Yeye ataingia katika maisha yako.
He will come into your heart.
Ataingia kwenye moyo wako.
He will come into your mind.
Ataingia kwenye fikra zako.
And he will transform you.
Na atayabadilisha maisha yako.
Oh, who will turn to Jesus tonight?
Jamani, ni nani anayemgeukia Yesu jioni ya leo?
Who will open up the door of their heart tonight?
Ni nani anaufungua moyo wake?
My friends, if you will open the door,
Rafiki zangu, kama utafungua mlango,
it means you're closing the door to any other religion.
ina maana ya kwamba unafunga mlango kwa vitu vingine vyote.
It means you're closing the door to trying to earn God's favor.
Ina maana unapofungua mlango unakuwa umeufunga ule mlango wa kujaribu kupata haki ya Mungu kwa njia ya matendo yako.
You see, this forgiveness,
Hii ndio msamaha.
this relationship.